Msangi, ya promota maarufu kabisa na pia mdau mkubwa kabisa wa masuala ya ndondi hapa Tanzania. Karibu sana bwana.
Asante sana, nashukuru.
Habari ya kwako? Heri ya mwaka mpya.
Nzuri kabisa. Asante sana. Nawe pia.
Asante sana. Tuanze kuangalia basi kwanza tathmini fupi ya mchezo wa ngumi kwa mwaka uliopita 2015 ilikuwaje hapa Tanzania?
Mimi nafikiri kwamba mwaka 2015 haukuwa mwaka mbaya sana kwa nchini Tanzania, kwamba tukitambua kulipatikana na mapambano makubwa mengi na vile vile kwamba mabondia wa Tanzania waliweza kuipeperusha bendera yetu vizuri sana nje ya nchi. Na ukitambua mwaka huu tuliweza kama pambano la mwisho alicheza Cosmas Cheka nchini Thailand, na kwamba Cosmas Cheka aliweza kushinda ubingwa wa WBO. Na ubingwa wa WBO ni ubingwa mkubwa sana ambao ni sanction ambayo inatambuka sana kidunia, na tukitambua kwamba WBO ndio ubingwa ambao mpaka sasa hivi wakina Mayweather, Manny Pacquiao wanashikilia. Kwa hiyo kwamba ni sanction ambayo inaeleweka vizuri zaidi. Na vile vile ilikuwa shock kwa nchi ya Thailand, kwa mabondia ya Thailand, kwa sababu hawakutegemea kwamba Cosmas Cheka kwenda Thailand na kumpiga Mthailand nyumbani. Ilikuwa ni controversial kubwa sana. Nafikiri kwamba hata baada ya kushinda hawakumpa mkanda. Kulikuwa kuna controversial kwa sababu hawakutegemea kile kitu.
Hakutegemea.
Unajua hawa mabondia wa mapromota wa nje sometimes wanatumia trick tu kwamba wiki moja kabla ya pambano mnaweza mkaletewa barua kwamba oh, kuna fight hivi. Kwa hiyo wanajua kwamba bondia hajajiandaa vizuri, kwa hiyo watampiga tu vile na vile, lakini Cosmas Cheka aliweza. Kwa hiyo nasema kwamba kwa upande fulani kwamba Watanzania sasa, mabondia wa Tanzania wanaanza kushinda nje, ambayo tabia hiyo tulikuwa hatuna kwamba mabondia kushinda nje.
Kushinda nje.
Ni mwaka ambao ulikuwa mzuri, na ukiangalia vile vile kwamba Mohamed Matumla, pambano lake kubwa la kihistoria ambalo tuliandaa sisi Hall of Fame Boxing Promotion Company ambalo lilifanyika pale Diamond Jubilee, lilikuwa ni pambano kubwa na la kihistoria. Nasema ni pambano ambalo kwanza lilikuwa linasisimua na ni pambano ambalo liliweza kutangazwa na nashukuru sana media, mlilibeba sana pambano lile, na wakati mwingine media imebezi sana kutangaza mpira muda mwingi, lakini kutambua kwamba soka ni namba moja, lakini mchezo unaofuata ni ngumi.
Ngumi.
Ngumi naweza nika arguably kabisa kwamba ni namba 2 sports in Tanzania, lakini bado hajapewa ile structure ya hali ya juu. Lakini kwa mwaka jana na nashukuru sana media mliweza kulitangaza vizuri, na kweli pambano lile likawa ni kubwa ambalo liliweza kumkunanisha wakati ule alikuwa Mohamed Matumla na bondia kutoka China Wang Xinhua, na lilikuwa la raundi 10 la kuwania kupata nafasi ya kucheza ubingwa wa WBF wa dunia. Kwa hiyo ilikuwa ni World Title Eliminations. Lilikuwa vizuri, na kwamba kwa uzuri, kwa bahati nzuri Mohamed Matumla alishinda.
Alishinda.
Na obviously sio kwamba kuna kushinda kwa kubebwa, lakini mtu anaangalia kabisa na kabisa Mohamed Matumla pambano hili ameshinda, na kwamba zaidi ya watu 5,000 waliweza kushuhudia pale pambano lile. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ulikuwa ni mwaka mzuri, na nimeona kwamba sura tofauti za ngumi, kwamba nimegundua Tanzania kuna watu ambao middle class wanapenda ngumi, lakini na hao hawakupata nafasi, ila tunapokuwa tumeandaa mapambano yanakuwa kama yale ya world class professional boxing. Mtu anakwenda pale, kuna red carpet, anaona kwamba VIP seat, kwamba ana feel kweli yupo kwenye world class event, na ndicho tulichokifanya mwaka jana. Nafikiri kimewasisimua wengi, na vile vile kupata TV kama zilizokuwa zinarusha kipindi kile za IPP Media, naishukuru nao vile vile kwamba zimeweza kuleta hamasa kubwa sana. Kwa hiyo nasema mwaka huu wa 2015 ulikuwa mwaka wa mafanikio katika mchezo wa ngumi.
Tukiangalia umeshasema na inaonekana ndondi ni mchezo ambao sasa hivi unapendwa sana Tanzania na unapewa kipaumbele. Nyie mnaibua vipi vipaji vya wale wadogo kuweza kupata kina Cheka wapya, kina Matumla wapya na wengine?
Sawa kabisa, tunafahamu hilo kwamba unajua kwamba Cheka sasa hivi ndio bingwa ambaye anasema ni bondia ambaye ni mkubwa nchini Tanzania, lakini vile vile tunajua kwamba tunahitaji kuvumbua vipaji vingine vipya, kwa sababu Cheka na miaka miwili tu lazima awe amesha retire. By the time 2 years there won't be no Cheka. Kwa hiyo lazima tuwatengeneze kwamba vipaji vingine vikubwa, na ndicho tulichokifanya kwenye pambano lililopita. Uliona kwamba tumeweka main event alikuwa Mohamed Matumla, na tukaweka mabondia wengine wachanga, na siku ya pambano hili ambalo litakalokuja anakocheza Cheka, kutakuwa kuna vipaji vingine vichanga tutaviweka pale ili kuweza kushowcase their talent, waweze kuonyesha ujuzi wao, na Watanzania vipaji hivi hawajaviona. Kwa hiyo siku ile tutatumia platform hii ya pambano kubwa kuwaweka wale na wao waweze kuonekana. Kuna mapambano madogo madogo ambayo yanafanyika chini huku, mengi kila Jumamosi yanafanyika, lakini katika mapambano yale ya chini ndio tunataka kwamba very crispy, wale mabondia ambao wameonekana na uwezo mzuri.
Linakuja pambano kubwa kama hili ambalo linaweza kuitikisa nchi, basi na wale tunawaweka ambao tunasema hawa wamefanya vizuri katika ushindani wa mapambano yale madogo yalikuwa yanafanyika huko chini.
Sawa sawa. Na tukiangalia 2015, hebu tuangalie mchango wenu nyie wadau binafsi pamoja na serikali kwenye kuinua mchezo huu wa ngumi. Uko wapi au ulikuwa wapi?
Kwa mwaka mimi naweza kusema kwamba kwa serikali iliweza kutusaidia. Ukiangalia kwenye pambano kubwa la kihistoria ambalo Cheka alikuwa anacheza na Phil William, bondia kutoka nchini Marekani, lililofanyika Diamond Jubilee, ambalo lilikuwa la ubingwa wa dunia. Pambano lile lilisimamiwa na shirikisho la ngumi duniani, ndio walikuja kusimamia pambano lile. Sasa changamoto zilipatikana kwenye pambano lile, unakuta kwamba walivyokuja walimwambia waziri wa michezo kipindi kile kwa awamu ya 4 alikuwa Dr. Fenella Mukangara. Wakamwambia Dr., kwenye pambano hili sisi kama shirikisho la ngumi la dunia tuna uwezo tukalisimamisha pambano hili lisifanyike, kutokana kwamba Tanzania hamna kiwango kizuri cha ulingo wa kuweza kuweka hadhi ya mchezo kama huu, pambano kama hili ambalo la ubingwa wa dunia. Ukiangalia kweli tulikuwa tuna ulingo mbaya, mbovu. Kwa hiyo hili ilikuwa kwamba ni embarrass kwetu na vile embarrass kwa serikali, lakini tunachoshukuru kwamba baada ya pambano lile kwamba waziri alifanya mazungumzo mazuri na WBF. WBF wakasema kwamba tutaliendeleza pambano kwa sababu Watanzania wameshaingia, zaidi ya watu 5,000 wamekuja kuangalia pambano hili. Leo hii unawaambia kwamba hatuwezi kufanya pambano kutokana hakuna ulingo ambao unaweza kusimamisha hadhi ya pambano hili, itakuwa ni hatari. Lakini kwamba baada ya pale tunashukuru kwamba serikali iliweza kuliangalia changamoto zile na kwamba waliweza kutafuta wadhamini ambao kweli kwamba Zantel waliweza kuleta kutupa ulingo mmoja, na vile vile nafikiri miulingo miwili au mitatu ilitoka kwenye nafikiri Jamhuri ya Watu wa China, ambao ulingo mzuri kabisa wa kimataifa ambao anaweza akacheza hata Mike Tyson au Lennox Lewis kwenye ulingo ule ambao mliuona amechezea Mohamed Matumla na bondia kutoka China.